Yani mpaka Mwijaku kajikuta naye mwenyewe inabidi atoe pole kwa Wema Sepetu. Na sio Mwijaku tu, nimeona kwa Steve Nyerere, yani watu mbalimbali ambao wameungana kutoa salamu za pole kwa Wema Sepetu baada ya kuondokewa na kiumbe chake kipenzi ambaye ni Vanilla Nunu almaarufu kama Manunu. Japokuwa sasa wabongo na ukifuatilia comment za Watanzania bwana, zimekuwa sometimes zinachekesha, huku wakiona kwamba labda ni jambo ambalo labda ni la maigizo. Tena ukiangalia kwa wale wasanii ambao walijitokeza mpaka nyumbani kwa Wema kunungunika, lakini pia kuomboleza baada ya kifo cha marehemu Vanilla Nunu ambaye kiuhalisia jamani alikuwa ni kiumbe kipenzi cha watu, alikuwa anapenda sana kucheza na watu mbalimbali. So nafikiri ndio imekuwa ni kama sema ambayo Watanzania wengi wameguswa, na ndio maana jamani, sasa baada ya hizi taarifa kusambaa na hata watu wengi kuanza kuposti, nikaanza kuona comment za Watanzania ambao kuna wengine ambao walikuwa wanaona kwamba hii Tanzania jamani ni kama nchi ya vichekesho barani Afrika. Yani imekuwa ni kama gumzo kubwa sana. Yani hata leo hii kuona mnyama akifa pia Watanzania wanaungana pia na wanaomboleza kama kawaida. Sema kwa wazungu ni jambo la kawaida, ila kibongobongo nafikiri ndio imeonekana kuwa ndo mchongo ambao Wema ni kama amewasanua watu wengine kwamba hata ikitokea msiba wa sasa hivi wa ng'ombe ama wa kuku ama wa mbwa ama wa paka, inabidi pia waheshimu. Kama ni kuomboleza basi inabidi pia mtu aomboleze kwa sababu ya kiumbe ambacho amekipoteza. Unajua sometimes inategemeana na the way ambavyo umeishi na huyo kiumbe ambaye ameweza kupoteza maisha. So kwa Wema siwezi nikamlaumu. The feedback ni kwamba tuendelee kumwombea akae sawa, maisha mengine yaweze kwenda. Kul nafsi zalikatul mauti, kila nafsi itaonja mauti, sio kiumbe labda ni paka, ni panya, ni mbwa, lakini pia binadamu pia sote tutakufa. So cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni HatuboiMedia.